Nilishagundua hicho chama si tena chama cha wananchi wa Tanzania, ni chama cha watu ni wa Tanzania, lakini cha kakundi ka watu kanakojivisha kofia ya kwamba tulileta uhuru hapa. Chama chetu kinatokana na chama kilicholeta uhuru hapa. Kwa hiyo nyamazeni, tunawaletea uhuru. Nyamazeni, tutawaletea maendeleo. Nyamazeni. Yani ndio mkataba tuliokubaliana nao sisi tulipopiga, yani tulianza African Association 29, ikafuata TANU 54. Tulikubaliana kwamba yani uhuru wetu sisi binafsi tutakabidhi kakundi ka watu serikalini, alafu katakuwa tawaletea maendeleo, kanatugawia, kanatembea na maendeleo hivi kwenye sanduku, kanatugawia hivi, alafu kanafika mahali, kanafika yani kakundi ka watu kanafika, anasema hii barabara hapa, mnataka barabara? Haya, tutapatia barabara hapa. Yani ndio tulipigania uhuru kwa ajili hiyo. Yani anasema nyie mnataka nini? Ndege, mimi nitawaletea ndege. Ndio tulipigania uhuru hiyo. Sisi tulipigania kwamba tunakaa pamoja, tunakubaliana. Leo tutanunua ndege, kesho tutanunua maandazi, kesho kutwa tutanunua vitumbua. Tulipigania uhuru kusudi tuwe huru mmoja mmoja na kama kundi. Tulipigania uhuru tuwe na heshima na hadhi ya ubinadamu. Binadamu hata ukimtupia chakula ana njaa ataacha, kama ni binadamu, kama anajitambua. Kama ameshakuwa zezeta anapokea tu wala bwana. Kwa hiyo chama cha Chadema, Mwalimu akasema hiki chama kizuri. Mimi nilipojiunga 1215 niliamua hivyo baada ya Chama cha Mapinduzi kujichanganya kikateua mgombea ambaye nilikuwa na mashaka hicho chama kinaelekea huko kwenye udhalimu. Chama cha Mapinduzi. Huko nyuma nilikuwa niko tayari kukaa bila chama. Lakini 2015 nikajua huko tunakoelekea 2015 Juni, kabla hata hayo mafuriko yenu hayo ambayo nasikia maji yamesharudi kwao. Mimi nilishagundua kwamba huko tunakoelekea hiki chama tawala kitakuwa chama dola aswa aswa, na kitasisitiza maendeleo ya vitu, kuwafanya watu, kuwazuga watu waseme tuache tu haya mambo ya uhuru sijui nini, ili mradi barabara inajengwa, ili mradi reli inaletwa, ili basi haya atatusemea tu. Tena mzee mmoja kule Geita alisema, mzee, tunaomba kama ungeachia hela kidogo unaweza kaendelea tu. Sema ise, yani miaka 58 huyu anamwambia Mtanzania mwenzake ukituachia, yani akuachie wewe, yani unabembeleza, yani haki yako wewe. Hata ukiendelea tu moja kwa moja, yani naomba tu, yani huyu mtu aliyepata uhuru miaka 58 ameshanyongonyezwa, ameshafikishwa hapo, anabembeleza, amenyongonyea, anaomba baba, baba ungeachia hela kidogo. Yani huyu amenyongonyezwa miaka 58 baada ya uhuru. Huyu si anasimama, bwana wewe, mbona hela nyingi tunatumia kwenye hili na hela nyingi tunaweza kutumia hili, unaonaje tukae tuzungumze, si ndio? Si ndio mtu huru huyo? Huyu ameshanyongonyezwa. Baba tunaomba. Baba tunaomba, miaka 58 baada ya uhuru inakutaarifu kwamba kuna tatizo. Kuna tatizo. Sasa tatizo linahitaji kueleweka, na kwa sababu mimi muda wangu ni mdogo, nitasema maneno matatu tu na kuyafafanua kidogo. Namba moja, maendeleo ni nini? Kwa sababu Mwalimu alisema hiki chama safi sana, na mimi ni katika vyama vyote nikachagua hiki hiki chama kinaitwa Chama cha Maendeleo na Demokrasia.
Hiyo dhana ya maendeleo ambayo ni pacha na demokrasia. Dhana ya maendeleo ambayo ni pacha na demokrasia. Maana yake maendeleo ni hatua anayofanya binadamu kudhibiti mambo yake, kwa yeye mwenye kusimamia mambo yake, sio mvua sio yani vitu vingine kutoka huko nje. Maana binadamu anakuwa mwanzoni alitegemea kunyosha mkono hivi, ananyonya, anachukua tunda anaweka mdomoni, lakini vilivyozidi kupungua na yeye kuongezeka, hakuna mambo ya kunyosha mkono hivi alafu unaweka mdomoni. Lazima kupanga, kushirikiana na wenzako, alafu inapatikana nini? Hiyo chakula, sio bana? Lakini hata kuku, hata na mbwa, hata na kunguni na wenyewe hawapangi. Aidha kama wamefugwa wanalishwa. Kama wamefugwa wanalishwa, na anayewalisha anawalisha kusudi wanenepe, hawachinje, si ndio bana? Okay. Kama hawajafuga wanapambana, sio bana? Kama hawajafugwa wanapambana kujilisha, lakini kwa bahati mbaya wanakuwa ni watumwa wa mazingira yao. Binadamu kwa kuungana, kwa sababu wanyama wengi hawaungani sana. Binadamu wanaweza kaungana kuanzia ukoo, kwenye taifa, kwenye mataifa, Umoja wa Mataifa, wanaungana kwa sababu wao wanajijua ni wanyonge, sio kama simba, unanielewa? Sio kama tembo hivi. Binadamu ni mtu mnyonge mmoja mmoja. Kwa hiyo wanaungana, wanaweka mifumo au ya udhalimu, si ndio bwana? Au mifumo ya udhalimu, sio bwana? Mnawekwa, mnaswagwa pamoja, mnatumika, halafu watu wachache, kakundi ka watu wachache wanafaidi. Wao wanakuwa huru, nyinyi hamko huru, si ndio bwana? Okay. Au mnaweka mifumo ya kidemokrasia, si ndio bwana? Mnaweka mifumo ya kidemokrasia ya kushauriana, ya kuridhiana, ya kusema leo hiki ndio kimeshinda, tumekubaliana wote, lakini kesho mimi nitaendelea kushawishi kusudi nilichokuwa nafikiria mimi kikubalike, ndio tuende nacho. Cha kwangu kisipokubaliwa leo kitakubaliwa, watu watakubaliana na mimi kesho. Ndio mifumo ya demokrasia ya kusogeza binadamu zaidi na karibu na karibu katika kufanya mambo yao kwa utashi zaidi kuliko kwa kufungwa na mazingira. Unaona bwana? Sasa hawa binadamu wa Tanzania walipata uhuru kwa kushirikiana. Baada ya uhuru, makundi yaliyokuwa kwenye vyombo hivyo vya vilivyotumika katika kuleta uhuru yamejigeuza kuwa vyama dola. Unavikuta vyama dola hata baada ya, kwa mfano kama Uganda pale watu walipigana dhidi ya udhalimu wa Idi Amin. And then anazuka jamaa mmoja, watu waliungana wote na Watanzania wengine wakafa hapa kuondoa udhalimu wa mtu mmoja. Halafu na yeye anajitengeneza tena na kakundi kake wanakuwa kadhalimu kwa watu ka mtu mmoja. Si ndio bwana? Watu pale Rwanda watu walipigana, and then kakundi ka watu kanajigeuza tena kanakuwa kakundi ka kutengeneza udhalimu ule ule unaofanana na kama uliotangulia tena. Sio bwana? Na wote wanasingizia maendeleo, maendeleo, maendeleo. Maendeleo ya nini? Barabara, reli. Hii si ndio dhana ya mkoloni hiyo? Si ndio mkoloni alikuwa anatumia hiyo? Huwezi kugeuza kwamba watu wana shida ya njaa alafu ukasema kwamba nyamazeni nitawaletea chakula. Tuna njaa lakini tukae tuzungumze tutapataje chakula. Hapo tunabaki na utu wetu, si ndio bwana? Lakini kama wewe una njaa alafu unasema kwamba yani nyamazeni mimi nitawaletea chakula, nyie mmekuwa watumwa tu, mmekuwa mifugo tu kama kuku. Kwa hiyo hiyo ni jambo moja na mbili. Chama hiki, vitakuja vyama vingi, vitazungumza mambo mengi, lakini dhana kuu, mwelekeo mkuu, itikadi kuu, neno linalo, jina linalobeba kinachotendeka sasa hivi katika Afrika hii, katika Tanzania hii, demokrasia iliyopacha na maendeleo. Ukikosa demokrasia huwezi kupata maendeleo ya watu. Ukitafuta maendeleo bila demokrasia utakuwa na maendeleo kweli, lakini ya watumwa na watwana.
Utakuwa na maendeleo kweli, lakini ni kama mbwa uliyemtengenezea mahali penye sufi, analala vizuri, umemwekea hata na gororo chapa Dodoma lakini bado ni mbwa tu, umemfuga. Kwa hiyo nyie wazee wangu, na hii ndio jambo la mwisho, nyie wazee wangu, mimi nilijiunga na chama hiki 2015. Nilikuwa nimeachana kabisa na kuingia kwenye chama chochote tangu 73, na hata nilipokuwa tano, wananijua wale waliokuwepo, mimi sijawahi kutafuta cheo chochote. Mimi ikitokea kazi ya kufanya ntomoko nitakwenda, itakwenda kuvuna nitakwenda, nitafanya kazi yangu ya wanazuoni vizuri, sihitaji cheo chochote. Mimi nafikiri, kufikiri tu hiyo yenyewe naye ni kazi. Kuzungumza tu hayo niliyofikiri baada ya kufanya kazi ya kutafakari na yenyewe ni kazi. Mimi nafikiri wazee nyie, tusaidieni hii jahazi, ili jahazi linaitwa Chadema, ambalo ndio jahazi litakalotuvusha hapa, libaki barabarani. Ili jahazi lisipobaki barabarani, ili jahazi la demokrasia na maendeleo lisipobaki barabarani, hata likipigwa, hata likifanywa nini, libaki barabarani. Hata kama wakibaki watu 10, hata wakibaki 20, ibaki barabarani, kwa sababu hapo watakapokwama Watanzania watahitaji chama makini, chama kinachounganisha dhana ya demokrasia na maendeleo, chama ambacho kinasema ni sawa, sisi ni chama kilichoanzishwa na mabepari na mabwenyenye wa Tanzania, lakini wenye utu, wenye kuheshimu haki, wenye kusema wote tushirikiane, tutozane kodi, tukae pamoja, tushauriane. Na kama kuna mtu ameanzisha chama kingine, sijui ACT Wazalendo, sijui PPPF, sijui PPPR, sijui nini, sawa, twende pamoja tu, hamna shida. Sawa bana, eh? Twende pamoja tu. Lakini chama kinachobeba nembo tunachomaanisha tunaposema tunatafuta nini? Tunatafuta nini? Demokrasia iliyopacha na maendeleo. Na maendeleo ambayo hayawezi kuwepo bila demokrasia, labda kama ni maendeleo ya mifugo. Kama ni maendeleo ya watu waliofugwa, sawa, sio bana, okay. Kama ni maendeleo ya watu ambao wanasema wala baba tusaidie jamani, visenti kidogo humu, hiyo mambo mengine endelea nayo tunayakubali kabisa, lakini tusaidie. Ha, huyu ni binadamu huru, huyu anabembelezana na mtu ambaye alichaguliwa. Yaani huyu alichaguliwa na watu, inakuwaje tena anabembelezwa na watu? Maana yake mfumo unampa kichwa yule.